Tuendelee pale ambapo tuliachia last week. Bado naweka msingi wa mada kuu ya mwaka, na ni mwaka ambao Mungu amesema atatufanya kuwa, atatuinua na kutufanya kuwa wakuu, kuwa wakuu. Na unapoangalia katika Deuteronomy, namba Pastor Kinsey nitafutie Deuteronomy 26:19 na Pastor Kazosi nitafutie Joshua 3:7. Naomba tuangalie maneno mawili hapa. Katika tafsiri ya Kiingereza, mtasoma Kiswahili. Deuteronomy 26:19, and that he will set you high above all nations which he has made, in praise, in name, and in honor, and that you may be a holy people to the Lord your God, just as he has spoken. Na tunapoingia ndani ya Joshua 3:7, and the Lord said to Joshua, this day I will begin to exalt you in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with you. You shall command the priests who bear the Ark of the Covenant, saying, when you have come to the edge of the water of the Jordan, you shall stand in the Jordan. Naomba usome.
Ninasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 26 mstari wa 19. Biblia inasema, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema.
Yoshua 3:7 inasema, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza. Nitarudia. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. 8. Nawe utawaamuru hao makuhani.
Naomba wache. Jumapili iliyopita nilitafsiri majira na wajibu, na leo natafsiri linganisho. Leo natafsiri linganisho, comparison ama ulinganifu, comparison. Na maneno mawili ambayo nataka nidili nayo kabla sijaendelea, above all nations in the sight of all Israel. Amen. Ili uweze kuinuliwa na wajue unainuliwa, lazima kuwe na linganisho. Amen.
Amen.
Lazima kuwe na linganisho. Zamani tulipokuwa watoto wadogo, ulikuwa ukipanda gari inapoanza kutoka kituoni, unaona miti inakimbia ikirudi nyuma. Watoto wa leo wanaanza kupanda magari wakiwa wangali wadogo. Sisi tulikuwa unapanda gari ukiwa mtu mkubwa, pengine mara moja kwa miaka 6. Pengine mara moja kwa miaka 6 au miaka 10. Muda mwingi kuna ile gari ya mgongo wa mama, alafu baadaye unatembea tembea kwa miguu. Amen. So mara moja unapanda gari na unafikiri kwamba gari limesimama, lakini miti ndio inakimbia ikienda nyuma. Kwa hiyo unapoona miti inarudi nyuma, na mtu anatoka kule mbele anapita mbio anaenda huku, na wewe unaona umekaa, unajiona uko kinetic, hujioni you are in motion, kumbe ndo gari linaenda. Unlike today, ukishakomaa una realize, kumbe gari ndio lina move na miti imesimama, lakini unapokuwa unaona nimekaa, miti inakimbia ikienda nyuma. Amen. Mara nyingi tunasahau.
Tukaingilia nguvu za mashindano. Yani, instead of comparison, instead of benchmarking, so that we can get a challenge to grow, we compete, and then now when we compete, we develop negative energy, and instead of growing, we get toxic. Maana linganisho, unapopewa kulinganishwa kitu, unapewa changamoto ya kujua kwamba hii ni hali fulani na hii ni hali fulani, kwa hiyo nichague hali fulani ili nipate hali fulani, au nibaki na hali fulani alafu niwe nimedumaa. Amen. Haleluya. Wakati ambapo mtoto anakuwa, kuna watu unaona warefu sana, lakini unapozidi kukua unakuta walikuwa wafupi. Amen. Kwa hivyo anaposema kwamba atakukuza, lazima ugundue in your area kuna vitu ameweka for you to compare with them, ili ulinganishe navyo, ili uweze kutambua kwamba kuna kitu aidha kinatendeka au hakijatendeka ndani ya maisha yako. Na tunaposoma somo la kuweka viwango katika kitengo cha benchmarking ama kulinganisha thamani, huwa tunasema kwamba unajilinganisha na watu ambao ama na nembo brand, unajilinganisha na nembo au na kampuni ambazo ziko bora kukushinda wewe. Maana unapojilinganisha na vibora utadevelop njia ya kuwa bora ama mori wa kuwa bora, na unapojilinganisha na walioshindwa utashindwa kutafuta njia za kukua. Maana utajiona siku zote uko sawa. Ndio sababu mara nyingi tunasema kwamba kwenu nyinyi wasomi, your worst enemy is your last certificate. That's why watu wengi zamani waliofika form 6 hawakuenda mbali, maana walikuwa wanatembea vijijini wakijigamba, mimi nimefika form 6 bwana, mimi nimefika form 6. Mtu aliyefika KJSEA ana develop anaenda form 4, wewe unajigamba mimi nimefika form 6. Anaenda technical school, anapata certificate, anapata diploma, wewe unasema mimi nimefika form 6 bwana. Baadaye unagundua yule mtu amekupita sasa, ana degree na hata ana master, lakini wewe ulikuwa the hero of the village. Huyu mtoto fulani amefika form 6 bwana. Ilifanya watu wengi waliofika form 6 they ended up kuwa untrained teachers and retired untrained teachers, kwa sababu certificate ya form 6 iliwafurisha. Ili Mungu akupe ubora, ili Mungu ainue thamani yako, ili Mungu akupe jina kuu, lazima nguvu ya macho yako ya kiroho ifunguke kujua kwamba linganisho langu ni gani. Amen. Ilo la msingi sana, ilo la msingi sana. That's why Yesu anapozaliwa kunalinganishwa two great intercessors so that he can benchmark his prayer life from them. Simeoni mtakatifu na Ana mwana wa Fanueli. No wonder Yesu was a man of prayer. Maana anaanza kufungua macho, amepewa viwango vya kubenchmark navyo. Amen.
Amen.
Kama in life hujajua the area to benchmark from, you will never grow. You will always brag. You will always think umefika. You will always fight people. You will always dominate ukifikiri kwamba ni wewe.
Amen. Hallelujah. Unajua wapendwa, ukabila ni mbaya. Maana ukabila kufanya mtu akafura na akadharau kabila nyingine. Ashukuriwe Mungu, baadhi yetu tumekulia culture mbili tatu. Sasa mimi ninapoangalia ukabila huwa nasema kwamba hawa Wamijikenda nimeishi nao sana. Wamijikenda wana kitu ambacho Waluhya hawana. Maana Mmijikenda ni mkarimu, atakukaribisha kwake, akupe shamba na kesho mtukane hapo hapo, na tena sema kavinaangu na mrekera Mulungu. Fanya hivyo kwa Mkisii na Mluhya na Mjaluo, utadungwa kisu. Kwa hivyo ninapoona Mijikenda kuna kitu natamani ndani ya Mijikenda as a hospitality person. Natamani niwe na roho ya ukarimu na ndiyo nitakukaribisha watu. Itafanya sasa ule ubinafsi wa Mluhya ni ugandamize, ili angalau Mungu nipe huu ukarimu wa Mijikenda. Bwana asifiwe sana. Lakini when you live with a Luo man, when you live with a money born again Luo man, the way he spends on his wife, you will feel like you are mistreating your wife. Praise the Lord. Do you know why people say Luo men are romantic? Because mwanaume wa Kijaluo anajipenda na anataka mke wake akae style ambayo akimintroduce kwa watu, watu watamheshimu huyu mwanaume. Kwa hivyo sasa yeye bora tu mke wake anatoa the line, si kichwa ngumu. Maana kama ni kichwa ngumu ataolewa mwingine. That's the problem with him. Bora huyu mama anashikamana. A Luo man knows how to spoil his wife. Sasa now when a Giriama man meets a Luo man, a Giriama man needs to change na ajue jinsi ya kushughulikia mke wake. Linganisha. Bwana asifiwe sana. Aya, hebu ongea na jirani, muulize maeneo ya madhaifu yako na maeneo ya madhaifu yake, maana una. For God to lift you, there must be a nation to compare and there must be a nation to displace. Nguvu za linganisho. That's why Mungu anasema in the sight of Israel. That's why Mungu anasema above all nations. You must, number one, for you to be exalted, lazima kwanza Mungu akupe kuelewa njia yako ya kutembelea. And then after that atakupa benchmark yako ya kutembea nayo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna wimbo ambao unasema his yoke is easy. Now one of the verses wanasema, I've tried the way of sin and I found its prospect all deceit. I've tried the way of sin and found its prospects all deceit. I found the Lord and joy abound within my heart is throne. His yoke is easy, his burden is light. I found it so, I found it so. His service is my sweetest delight. His blessings ever flow. Wapendwa, mimi nilikimbia huduma 1992. And whatever I did never brought me glory. And if there was any glory, it was a limited one. People used me to grow. I got money, but I never used it to grow. My family still lived in poverty. My windows were full of medication. And we always discovered a new sickness and a new disease. We got loans, but we couldn't pay anything, though we had to pay the loans. Praise the Lord. Whatever I did Niliprosper nacho, lakini sikubenefit nacho. Yes, I had the wisdom to design standards, kujua mambo, kufunuliwa, kuambia viongozi na mameneja, na even I grew from a gardener to a GM. Lakini wapendwa, I can't count any gain out of it. Praise the Lord. Why? Because I was not on the right pathway, the pathway of my calling. Amen. Sisi wamejikenda kwa tunasema Mulungu kalaulwa, Mungu hachunguziki. Bwana asifiwe sana. The National Claims Manager wa National Social Security Fund, NSSF, Philip Katana, was my closest friend. Akienda shughuli zake, mimi ndio nilimwangalilia nyumba. Mimi pale NSSF sikukaguliwa, pale Nairobi makao makuu sikukaguliwa, na nikafanya interview pale na nikapita na nikawa posted, ikawa system zinaonyesha kwamba Ibrahim yuko posted, lakini mpaka leo sijui what happened to the posting. For him to begin to exalt you in the sight of number one, you must discover the right path of your life, because that's where the worship will be manifested. We will not experience worship because we are not yet in the right pathway. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naomba niwaambie wapendwa, siku ya leo, unfortunately 75% ya Wakristo siku ya leo wanaishi katika hasara kwa sababu they have not discovered their path. Biblia inasema popote uendapo utasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii, fata urithi uzima. Yeremia anasema kwamba nikawaambia, simameni katika njia kuu, mtazame, muulize i wapi njia. Na nasema hiyo ukipata utapata faraja na starehe. Wakasema hatutaki hiyo njia. For you to discover your path, you need to stay in the presence. Bwana asifiwe sana. Yeah, to stay in the presence. Seek God, fumble around prayer. Paulo na Barnaba walikuwa wanafanya huduma nzuri tu, lakini Biblia inasema kwamba kanisa lilipokuwa katika kuomba na kufunga, ndipo Roho akasema, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Bwana asifiwe sana. Pale mbele akawa Barnaba kazi yake imeisha, maana kazi yake ilikuwa ni kumhalalisha Paulo. Amen. Mungu alihitaji neno la Barnaba, mwana wa faraja, maana Barnaba anapokuwa karibu na Paulo, wapendwa watamkubali Paulo. Maana jamaa alikuwa akiingia kanisani, kila mtu anatafuta mlango wa kukimbilia. Maana si yule amekuwa akituchinja, amekuja tena kutuchinja. Kwa hivyo Mungu akampa neema na anointing Barnaba. Alikuwa na kibali tayari, ili kwamba utajiri wa kibali cha Barnaba usaidie kumhalalisha Paulo mbele za wapendwa. Maana Mungu alihitaji zaidi hekima ya Paulo kwa ajili ya kusambaza kanisa. Ndani ya Paulo kulikuwa na hekima, elimu na kulikuwa na moyo wa kwenda. Alikuwa jamaa wa kujituma. Mungu alihitaji Alikuwa ni kijana mdogo anatembea nao na alikuwa mkazi wa Barnaba, akawakimbia. So akafika mahali Barnaba akahitaji, ana neema ya kuwa an understanding brother, bearing with everyone, mwana wa Farao. Sema hapana, tumuite John Mark. Paulo akasahau, nilivumiliwa nami natakana nivumiliane. Sema hapana, hatuwezi chukua mtu huyo ambaye alitukimbia akafata mamake. That's mama's boy, hatuwezi. Pathway, mwambie jirani pathway. Sasa maana kazi ya Barnaba kwa Paulo imeisha. Mungu akatindua ubishi kati yao. Biblia inasema walibishana si haba, na ikabidi Barnaba akamchukua John Mark waende na Paulo amchukue Sila waende naye, na ndio mwisho wa Barnaba kutaja. Si kwamba ali backslide, relevance yake in the public place imeisha, abaki kule kwa kufariji wapendwa. Bwana asifiwe sana. Paulo naye ashakita mizizi sasa, ashakubalika. Na Sila wanapotoka na Paulo, misheni ya kwanza ombea yule binti mwenye pepo, wekwa ndani. Paulo akajua huyu naye atanikimbia, tuimbe mpendo. Mungu akajua huyu atakimbia, nifungue jela. Unapopata your pathway, God will be relevant in your life. Lakini 75% ya Wakristo, they don't enjoy salvation because they are in the wrong place. Amen. And that's what most of us are. Unataka Mungu akuwajibikie kila kitu, wewe uishi tu vizuri. You must locate your pathway and then ujue majira yako. And then number 3, you must be ready to pay a price. Readiness to pay a price. Ili Waisraeli wainuliwe kinyume na mataifa yote around them. Kuna conditions za transaction zao na Mungu. Kuna conditions. Maisha ni biashara, wapendwa. Kila kitu kinalipiwa bei. Linganisha. God wants to set you above. Lazima kuwe na watu wa kuwa compare nao. Lazima kuwe na watu utashinda. Lazima kuwe na watu utaangalia ili kwamba uinuliwe. Lakini the third point, utakapofanya nini? Ili usikie sauti lazima umwelewe katika mifano miwili ama in two forms. Bwana, his word is final. Mungu, you can't live without him. Kumbuka tulifanya tafsiri, isn't it? Asipofanyika Bwana na Mungu wako itakuwa ngumu kumtii. Unajua kwa nini hutii Mungu? Maana hajafanyika Bwana kwako na hajafanyika Mungu kwako. Wengine hata nyinyi mabosi wa Mungu. Lazima afanyike Bwana. His word must be dictation to us. Na lazima afanyike Mungu kwamba sisi yeye ndio chimbuko letu. Tutii, kushika maagizo utakaposikia.
Ya Bwana.
Kwa hivyo ili kwamba uinuliwe, ili kwamba the price ambayo iko hapa, the price, bullet ya kwanza, the price ni kusikia sauti. Sikia sauti. Amen.
Amen.
Katika the price to pay, bullet A ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Wengi wetu tuko na shida eneo hilo, kusikia Bwana asifiwe. Kuna siku moja hapa Tangai alikuwa amekosa, na alipokuja hapa nikawa mkali kwake sana sana. Kuna wale ambao nishawahi kutolea ukali, mnajua vile nakaa, isn't it? And then this young man akaomba msamaha na akaniambia, mzee, natamani hata unipige. Tangai yule yule, sasa mnamjua Tangai? Yeah. Mzee, natamani hata unipige. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, baba yangu angekuwa mkali kama wewe, singekuwa vile ulinipata. Natamani ningepata baba hata wa kunipiga, angalau niwe mzuri. What a submission. I looked at the young man and said, Mungu nipe moyo kama huyu kijana. Yaani mimi nafikiri atanuna atoke pale ofisini, ananiambia mzee, mimi nashukuru kwa kunikemea na mimi natamani hata nikukosea baba, unipige. Maana kama hilo litanisaidia kunyosha maisha yangu, mzee, niko tayari. Ni nani ambaye anaenda mbele za Mungu na moyo kama huo? Mungu, niko tayari. Young preacher akisikia mtu akibia, God, if there is any vessel you need to use, let it be me. Excuse me, there is a price. You don't just talk about it. There is a price. Bullet ya kwanza kusikia, endelea. The price. Amen. Serving God kwa bidii, obeying God kwa bidii. Bullet ya pili. Obeying God kwa bidii. Investing your effort in the obedience to God. Not in a casual way, not in a passive way. Bwana asifiwe. In a passionate way. Being passionate in your obedience to God. It makes you uweze kuacha kila kitu ili ufanye kile Mungu anataka. Serving God passionately, not passively. Hallelujah. Uliza jirani yako kama wiki hii amefunga na amekesha. Nyingine mmekula kama mchwa na mnataka Mungu awakomboe. Hallelujah. Kumtumikia, kumtii Mungu kwa bidii. What is your effort? Je, unatoka jasho kumtii Mungu? That's bullet number 2. Be careful to do what he has said. Wakati ambapo tulikuwa tunafanya welding, maana mimi nimesoma metal up to form 4. Wakati huo umechora, umeambiwa maybe mtatengeneza tower block chati, and then mmechorewa vile ambavyo inakuwa. Unajua ni chuma unanoa hivi, mikunjo lazima ishikane, utapiga na faili hii mpaka hata kama ile kona ni ya kwenda oval iende, utapiga na faili hii. Ile haikatwi na chuma, unakata kidogo alafu unaanza kupiga na faili chuma mpaka kijikunje. Ni ngumu kuliko kukunja chuma kwa moto hivi, maana ile ni rahisi zaidi. Ila kukunja kwa moto nako ni kugumu, kwa sababu ule moto kukaribia, hata hii chuma imeiva mpaka imekuwa nyeupe, hata uikunje ule moto unakupiga mpaka unajisikia kufa. Lakini you are paying that price ili at the end of the day ile chuma ikiwekwa kwa mlango, mtu akiona anasema wow, huyu welder amefanya kazi nzuri. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo You are careful, careful to obey. Careful means hautaacha hata agizo nje. Because you want to please him. Hautaacha agizo nje. Hautaambiwa na mtu mbona hujafanya, alafu useme please nimepitiliza. No, hiyo lugha huwa haiko. You will do it the way God is. Wapendwa, tumeishi muda ambao kudanganyana, Yesu atakupa muujiza pasipo kuambiana tii Yesu kwa bidii ni uongo. Ni tuambiane kwamba njoo utii maagizo ya Yesu na yeye ni mwenye haki atatenda miujiza. Si kuja tu kwa Mungu unanunua nyota, unatendewa muujiza. Oh, ndio kwa Yesu kuna raha. Come for your miracle. Excuse me. Come ready to obey God. Yeye atafanya muujiza. Praise the Lord. Every rule ambayo Mungu amekupa iko time bound. Amen. Sheria ya leo ina neema ya leo na migao ya leo. Mana ina siku yake. Amen. Mana ina siku yake. Ndio sababu walipoweka mana watakula kesho, waliamka imeoza. When we are walking with God, lazima tujue kwamba Mungu hufanya kazi na majira yake. Kwa hiyo majira yanapokuja yana neema yake na migao yake. Ukiacha yapite, maana wapendwa wengi huchelewa kumtii Mungu, maana wanasema oh, we serve a God of a second chance, he will do it again. Hata kama nimechelewa atafanya. Excuse me, you are cheating yourself. Redeem time in your service to God. Maana katika kila kiwango kuna neema yake. Kuna amen. Sacrifice. Ni kwa eneo la sacrifice katika zile bullets yani ya time. There's a price to pay. Time. Kuna wakati ambapo umekuwa kwako, umeweka chakula mezani unataka kula na unasikia kwamba acha ni chakula uombe kidogo. Amen. Maana anayekuinda halali. Hallelujah. And then unasema, hey, nimesikia uvimbi, acha nifundire kwanza, alafu baadaye nitakula. Na siku kama hiyo nakuta ukishamaliza kufundira, unajua shibe inaleta usingizi, unajikuta umelala, na katika usingizi ule unaota ndoto mbaya, na unaamuka you simply brush it off. Shida, shida, shida. Damu Yesu, damu Yesu. Niliota ndoto mbaya, lakini nikakemea basi, najua Mungu amefanya. But maybe imeahirishwa, lile kombora linaanza kuincubate. Unajiona uko salama, lakini kile kimezalika ambacho kama ungechukua muda uombe kwanza hakingezalika, kimeanza kuincubate. Maana yai likitaga lazima litatoka ndani ya kifaranga. Bwana asifiwe. Maana lisipotoka kifaranga litatoka ndani ya harufu mbaya. Kwa hivyo yai ina mazoea, ina mazao yake. Kimezalika kitu. Kama Baba, katika jina la Yesu, na uende mbele za Bwana uongee na Mungu. Maybe maombi ya dakika 5 ingepindua mfumo mzima wa mapigo. Unasikia ndani, omba. Unasikia ndani, omba dakika 2, acha niende. Hata nasikia kawimbo kanakuja, acha niende kwanza. Unaruhusu adui atage lile yai. And then Mungu ana neema, ataleta kandoto fulani. Utaona kitu shida, shida. Ni kama msichana anayetubu baada ya ngono. Ile toba itazuia mimba. Bwana tazama. Msichana au kijana wamezini, alafu mimba imeingia, alafu atoke pale, baba nisamehe, baba nisamehe, baba nisamehe, baba nisamehe, anaweza Ni kweli? Baada ya miezi 9 akazaa. Alitubu, alisamehewa, lakini mimba ili. Lakini kama angezuia hii ngono, mimba haingeingia. Si ni kweli? Hata pasipo kusema mambo mengi tena atakuwa tu salama. Praise the Lord. This is the same thing that happens in this encounter. God wanted to take a step na ukapuuza. Ita incubate na itaanza kuzaa in your life, because wakati Mungu alileta neema ya wewe kuwa muumbaji, ubomoe, ufumue mifumo, ulipuuza. When we pray, tumechukua mkono wa Mungu. Wakati huu wapendwa, ni kipindi cha kuomba na kufunga. Mungu ameleta neema ya watu kufanya intercourse na yeye, awatie mimba. Prayer is an intercourse with God. Bwana asifiwe sana. Yes, hakuna mama anakataa kuingia bedroom apate mimba. Mungu ameleta bedroom. He wants to bear things with you. And then this time ndio una a million excuses. Now utafika mwezi wa 4. Mimba nyingi zina manifest publicly after 3 months, isn't it? Itafika mwezi wa 4, kila mmoja anaenda clinic. Kila aliyeingia bedroom atakuwa anaenda clinic, isn't it? Kila aliyeingia bedroom ya Mungu atakuwa anaenda clinic, amefura kakitu hapa. Lakini wewe utakuwa uko flat. Maana majira ya kutembelewa ili Mungu akupe mimba ya mwaka huu, wewe ulikataa kuingia bedroom because wakati. Praise the Lord. Hallelujah. But for God to lift you above linganisho lako, haya mambo manne lazima uyashughulikie in your life. Utakuja kukubaliana na mimi kwamba we are just expanding on what we learned last time, kwamba wajibu mkubwa uko na wewe. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema for God so loved the world that he gave his only. Haisemi he gave Lucifer. Mungu ilipokuwa kwamba apeane kwa sababu ya hawa watenda dhambi, hakupeana Lucifer. Bwana asifiwe sana. Alipeana kilicho bora, isn't it? God wants the best of you in the best of his timing. Wingi wetu tumepitwa na majira because timing za obedience. God says it and he says do it quick. Bwana asifiwe sana. Timing za maagizo ya Mungu. Mwambie jirani, timing za maagizo ya Mungu. Timing za maagizo ya Mungu. God knows he talked to you on Sunday. Don't tell him Monday. Bwana asifiwe sana. He is the one who named the years. He told you to do it for him on 20th of January. Don't tell him February 2nd. When you tell him February 2nd, we shall cancel the deal. Amen. He has told us to come and pray and fast here for 40 days. Angalau ufit ndani. Wewe unasema hapana, mimi nina shughuli nyingi, pasta zikiisha tu nitakuja tu kukaa hapo wiki nzima, usiku na mchana. Excuse me, that's not the divine instruction. Nguvu za linganisho. Amen. Hallelujah. Naomba nimalize. Wakati ambapo in any situation kuna linganisho, there's a possible replacement. Mwambie jirani, linganisho is a possible replacement for you. Those nations usipoinuliwa juu yake, hizo nations zitakugandamiza chini yake. Mwambie jirani, hayo mataifa. Mwambie jirani, acha kuandika pastor, talk to somebody. Mwambie jirani, hayo mataifa ambayo yamewekwa wakfu uyashinde. Ukichelewa kuyashinda, yatakukanyaga chini ya miguu yako. Waliowekwa wakfu Unaona mtu akila baraka zako. Look at these two people. This guy is still chasing the deal ya 700 million. And then he comes and tells me, "Pastor, niombee, nina shamba yangu Ilango Baya, takana niuze 70M." And then I pray for him. Then usually he calls me again and tells me, "Pastor, niombee, niko na ploti Karen, nataka niuze 400M." And I pray. Bwana asifiwe sana. But really, the sister juzi ameniita akaniambia, "Pastor, nimeuza kuku 1,000 Desemba pekee na nataka nilete kuku 2,000 vifaranga, nataka uombee hili banda langu." Bwana asifiwe sana. Sasa mimi huwa naomba tu, naomba Baba, bariki biashara, hawa kuku hata kufa na kideri wala ugonjwa, kwa jina la Yesu. Na kemea kila hasara, faida itaingia. And then, okay, dada, Mungu akubariki, acha niende nyumbani. When I'm on my way nafika Luanda, then nasema, "Ulisema utaenda lini?" Naambia nitaenda tarehe 1. "Umebook ticket?" Naambia eh, nimebook. Naomba nikutumie ticket. Why? Because she knows how to redeem her time. Nikamwambia, "No sister, niko sawa." Akasema, "Mungu ameniambia nibariki safari yako." Praise the Lord. Your comparison is your possible replacement. Muulize jirani, pengine baraka zako zinaliwa na wale ulitakana watawale. Muulize jirani. Your comparison is your possible replacement. Muulize jirani, are you replaced? Muulize upo ama umereplaciwa? Aha. Anasema atakuinua juu ya hayo mataifa, lakini ukikawia kutii vigezo, hayo mataifa yatakutawala. Anamwambia Joshua, mnaenda Ai, tandika huo mji na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Wanapiga ule mji, lakini Akani mwana wa Karmi anaficha vitu gani? Walipigwa. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani, are you reigning or are you replaced? Muulize, unatawala ama? Praise the Lord. Leo tumejifundisha kuhusu the comparison. Amen. The comparison. Linganisho. Na tumeona vigezo ambavyo unatakana utembee ndani ili Mungu akupe magnification. Praise the Lord. Na tumemaliza kwa kusema kwamba timing is the most important thing, timings. Alafu nimekupa angalizo kwamba your comparison will replace you if you don't change. Amen. Sitaki uje hapa nikuombee, pengine kama una mahitaji. Nataka uende uamue kumwishia Mungu in a serious way. Maana hii is not an altar call preaching. This is a lifestyle preaching. God is sad. Mwana mpotevu hakuwekewa mkono kuombewa. Mwana mpotevu alichukua hatua kurudi kwao. Kuna mambo ya kuombea tunapohubiri na kuna mambo wewe uamue. Mwana mpotevu angewekewa mikono mara 10 kule alipokuwa, hangevishwa pete. Wengine wenu mko hivyo, uko nchi ya kigeni, ulikatalia huko, unataka ubandikwe bandikwe mikono. Ilibidi aamue kurudi nyumbani kwa miguu yake, ndio anaporudi nyumbani babake amuone, ambadilishe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo this is a lifestyle preaching. Altar kuliko moyoni mwako uamue kwamba nitachange maisha ninayoishi, naye Mungu sasa ataanza kutenda.
We are still on the